Tunduma, naomba tunyoshe mkono mpaka wote, naomba tunyoshe mkono wote, tunyoshe mkono. Tunanyosha mkono alafu tunapiga wepa, sio? Tunaanzia kushoto tunakwenda kulia, tunapiga wepa, tunakwenda. Asante sana ndugu zangu, people people Chadema, asante. Lakini mkumbuke leo mvua kubwa inanyesha, si ndio jamani? Watoto wa machifu tuna shida sana, sio? Tunapiga mkutano, mvua inanyesha. Mnasemaje? Mvua imeshafika, tuendelee tusiendelee? Mtakomaa? Tutakomaa nao mwanzo mwisho, haina shida yoyote. Ndugu zangu wana wa Tunduma, nimekuja kuzungumza kama mbunge wa jimbo la Tunduma, sijakuja kuzungumza kama wengine ambao wanakuja kuzungumza kwa kuwatukana wananchi wanaopiga kura. Nimekuja kuzungumza kama mbunge wa jimbo la Tunduma. Ninachotaka kuzungumza hapa leo, nimekuja kuambia bungeni kuna kitu gani na taifa linaelekea wapi. Nimekuja kuambia bajeti ya nchi, nimekuja kuambia matumizi ya serikali kwa muda wa mwaka, kwa muda wa miezi 6, kwa kipindi hiki ambacho tumeweza kumaliza. Yote nimekuja kuambia siku ya leo. Ndugu zangu wana wa Tunduma, bajeti katika taifa hili mwaka uliopita tulitenga karibuni trilioni 31 na milioni 500 katika nchi yetu. Hii ndio bajeti ya nchi nzima. Lakini ndugu zangu, tunavyozungumza kwamba CCM wameshindwa kufanya majukumu yao, tunakuwa tunamaanisha. Ninaomba nianze kuambia matumizi ya serikali kwa kipindi cha miezi 6, nusu mwaka kwa kipindi hiki. Hivi nimetoka bungeni juzi, leo nimekuja kuambia nia yangu mwelewe, serikali ya CCM imeshindwa kuwatumikia wananchi, imeshindwa kuwahudumia wananchi. Jambo la kwanza kabisa ndugu zangu wana wa Tunduma, tulisema kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba madini ya nchi hii yananufaisha wananchi, lakini kilichopo kwenye serikali ya CCM, madini ya nchi hii imekuwa ni kizungumkuti. Mchango wa madini katika taifa hili kwenye pato la taifa mpaka leo ni asilimia 4.8 peke yake. Hilo ndio mchango wa serikali, mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa. Sasa sikilizeni, kila siku mnamsikia Mheshimiwa Magufuli anafukuza mawaziri, mnamsikia rais anafukuza watendaji kwenye wizara ya madini, lakini wizara ya madini mchango wake kwenye taifa hili ni asilimia 4.8 peke yake. Kwa hiyo ndugu zangu, bado kuna tatizo kubwa. Na angalieni, mwaka jana tumetenga fedha za shughuli za maendeleo kwenye sekta ya madini, tulitenga trilioni 19 milioni 10 bilioni 19 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kuhudumia madini ili tuweze kufikia uchumi wa ukati. Lakini kilichotokea ndugu zangu wana wa Tunduma, tumetenga bilioni 19 kwa ajili ya kuchangia sekta ya madini kwenye fedha za maendeleo, fedha ambazo zimepelekwa miezi 6 imepelekwa milioni 100 peke yake. Yaani unatenga bilioni 19 kwa ajili ya maendeleo alafu unapeleka milioni 100 peke yake. Tumefanya nini? Kwa ndugu zangu wana wa Tunduma, ninataka kusema serikali ya CCM inafanya maigizo. Na juzi ndani ya bunge nimemwambia Mheshimiwa Waziri wa Madini, nikasema juzi mmekamata makinikia. Baada ya kukamata makinikia mkatuhakikishia kwamba kila Mtanzania atapata noa katika nchi hii. Nikaambia Watanzania wanasubiri noa, wanataka kuona noa ambazo mliwaahidi waweze kuzipata. Lakini kilichotokea ndani ya bunge hata leo hakuna hata balimi ambazo walisema baada ya kukosa noa basi wapata hata balimi tatu waweze kuchangamsha akili, lakini umekosa hata hizo balimi. Ndugu zangu wana wa Tunduma, ninachotaka kuzungumza na nyinyi, ninataka kuambia ukweli kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kuwahudumia wananchi. Ndugu zangu wana wa Tunduma, hatukatai kununua ndege, tunasema kununua ndege ni jambo jema, lakini tukamwambia Mheshimiwa Rais, ndege tukizinunua zinaweza zikachangia pato la taifa kwa kiasi gani? Watu wanaopanda ndege katika taifa hili ni asilimia 5 tu ya Watanzania wote, lakini leo wakulima wanakosa fedha, wakulima wanakosa fedha za mbolea, wakulima wanakosa soko, serikali inafunga masoko. Tukasema serikali ya namna gani haiwezi kuwahudumia Watanzania? Jambo hili ndugu zangu wana wa Tunduma ndilo tunalomwambia Magufuli kwamba kununua ndege hatukukatalii, lakini fedha nyingi unazopeleka kwenye ndege haziwasaidii Watanzania. Ndugu zangu wana wa Tunduma, Ukienda kwenye pato la taifa, kinachochangia fedha nyingi sasa hivi ni kilimo, ndio kinachochangia fedha nyingi. Kilimo kinachangia 31% la pato la taifa. Leo hakuna fedha inayokwenda, wakulima wanaishi katika maisha magumu, hawana mbolea, hawana masoko. Serikali ya CCM wanaendelea kuzunguka, wanasema CCM oye, kwa kazi ipi wanaoifanya? Ndugu zangu wana wa Tunduma, 75% ya Watanzania ni wakulima na wafugaji. Usipoweza kuwahudumia wakulima hawa, tafsiri yake huwezi kuondoa umaskini wa Watanzania. Ndugu zangu wana wa Tunduma, ni watu wangapi wana uwezo wa kupanda ndege katika mji wetu wa Tunduma? Ni watu wangapi? Ni watu wangapi wako Momba wanaweza kupanda ndege katika mji wetu wa Tunduma? Ni watu wangapi Chato kwa Mheshimiwa Rais, kule anakotoka Rais, wanaweza kupanda ndege katika taifa hili? Hakuna kinachoendelea. Tunachoomba, tunasema kama Watanzania ni lazima tuzungumze. Kama Watanzania ni lazima tumshauri rais kwamba hapo umekosea, huwezi kununua ndege wakati wa Tanzania hawana uwezo wa kupanda ndege. Tunasema huwezi kuacha wakulima bila mbolea, huwezi kuacha watumishi wa serikali, wafanyakazi wanapata shida, walimu wetu wanapata shida, hawajapandishwa mishahara sasa hivi miaka ya pili, hawapandishwi madaraja. Tukasema wapandisheni madaraja wafanyakazi, tukasema wapeni mishahara minono wafanyakazi, wafanye kazi vizuri, lakini mpaka leo hatuoni kinachoendelea. Mwambia mwaka 2016 17 katika bunge la bajeti, wakati mpango Mheshimiwa Waziri ameleta bajeti yake, niliposoma kitabu chake nikakuta nasema serikali hii itakwenda kuorozesha machinga wote, itakwenda kuorozesha kina mama wanauza mboga mboga, itakwenda kuorozesha wauza matunda, ili wakishajiorodhesha baadaye waanze kulipa kodi. Ninataka kusema ndugu zangu wana wa Tunduma, tuna vyanzo vingi sana katika taifa hili. Nimezungumzia madini hapa, lakini yanachangia pato dogo. Kama ungekuwa umetulia na una dhamira ya kweli ya kuwakomboa Tanzania, vyanzo ni vingi, hawezi kumgusa mtu maskini. Hakuna nchi yoyote duniani inayokusanya kodi kwa mtu maskini. Kodi zinakusanywa kwa watu wanaofanya biashara ambao wana mitaji, wanakusanya faida. Na niwaambie serikali ya CCM, niwaambie serikali ya CCM, niwaambie viongozi wa CCM, mnakwenda kujizika katika kaburi bovu, kwa sababu wa Tanzania, wananchi wangu wa mji wa Tunduma ambao wana maisha magumu, mmewaambia walipe kodi. Hata kama mtu ana kazi, kodi yoyote duniani kwa mujibu wa sheria unalipa kutokana na faida. Sasa mtu ambaye anatembea, ukimsimamisha ukimwambia lipa kodi, amefanya biashara gani? Kodi inalipwa kutokana na faida unayopata. Hata kodi huwezi kulipa. Kodi huwezi kulipa. Ninataka kusema kodi huwezi kulipa kutokana na mtaji, kodi tunalipa kutokana na faida. Sasa kama wananchi wanatembea, ametoka anaenda kubeba mzigo, ametoka amekuja kupiga debe, wengine wanasema amekuja kupiga debe hapa, wengine wanasimamishwa wanasema utoe fedha. Huyu sio mfanyabiashara ambaye anatakiwa kutoa fedha. Nitakwenda kuishauri serikali. Nazungumza kama mbunge, nilishauri mara ya kwanza, nafikiri mmesikia klipu, nimezungumza mwaka 2016 na 17, nimezungumza kuhusiana na machinga. Nikasema haiwezekani, ni lazima tukubaliane, taifa hili ni taifa tajiri. Mungu ametujalia, tuna madini, tuna maziwa, tuna kila kitu, tunafanya biashara, tujenge mazingira mazuri ya wafanyabiashara ili tukusanye kodi. Ninaomba wana Tunduma wenye uwezo wa kulipa kodi, lipeni kodi ili tujenge taifa hili. Sipingi hata mara moja kwamba watu wasilipe kodi, watu waendelee kulipa kodi, lakini kodi unakusanya kwa mtu wa namna gani? Kodi lazima ukusanye kwa mtu mwenye fedha, lazima ukusanye kwa mfanyabiashara. Huwezi kusanya fedha kwa mtu ambaye yuko hoi ahe ahe ukaenda kukusanya kodi. Simu na mke wangu nyumbani, maanake sijafika nyumbani, nimepigiwa simu na mke wangu nyumbani, ananiambia wanangu, kuna kina mama kama 200 wamekuja kulalamika hapa, wanauza mandazi, wengine wanauza mboga mboga na nyanya, leo wanataka kukamatwa eti walipe kitambulisho. Watu 200. Mpaka sasa nazungumza na ninyi, mpaka sasa nazungumza na ninyi, sijakutana na kina mama hao. Najua nimemwambia mke wangu leo sitakutana na kina mama. Ninaomba uelewe, nikitoka moja kwa moja ninakwenda kwenye mkutano kuongea na wanatunduma walionipa kura. Nimesema nakwenda kuongea.
Na watu wana Tunduma ambao wameweza kunipa heshima kubwa, ndio nitakwenda kuzungumza nao. Nikaomba kina mama hao nikutane nao kesho asubuhi pale nyumbani au ofisini kwangu. Na sio Tunduma peke yake, nimepigiwa leo simu na mbunge wa Nyamagana kule Mwanza, anasema ni hatari, wakina mama wanalalamika, vijana wanalalamika. Nimepigiwa simu na Sugu pale Mbeya mjini, amesema wanalalamika, sio kawaida. Tunachotaka kusema kama Watanzania, tunaomba kodi yoyote inayokusanywa katika taifa hili tukae tuipangie kodi, tuipangie sheria ili wananchi waweze kuelewa kwamba hii ni kodi sawa sawa. Kwa mujibu wa sheria ya kodi, huwezi kukusanya kodi maeneo ambayo hayana faida. Tunakusanya kodi kutokana na faida. Hatukatai kulipa kodi, lakini tunaomba muangalie kodi hii tunachukua kwa mtu gani.